Wetu ambaye sasa hivi hatuko naye, Mzee Pembe.
Mzee Pembe namfahamu kama msanii mwenzangu, mtu social, mtu wa watu, mtu asiye na makuu, mtu asiyejikweza, mshauri, baba, mjomba, kaka, hivyo.
Okay. Kwa mara ya kwanza kitu gani ambacho labda kilipelekea mpaka wewe na yeye mkafahamiana hasa kiundani zaidi na mkaanza kushirikiana kwenye mambo ya sanaa?
Ni sanaa, hakuna kingine. Mzee wetu alikuwa mkongwe kwenye sanaa, mimi pia nimeingia kwenye sanaa, nimemkuta. Kwa hiyo sanaa imetukutanisha.
Umebahatika labda kufanya naye kazi ngapi?
Sikumbuki idadi ya kazi nilizofanya naye, lakini nimefanya naye kazi nyingi.
Ushirikiano ulikuwaje, namna unavyofanya naye kazi, mkiingia location ama mkiwa nyumbani mmekaa mnapeana mawazo hapa na pale, namna ya kuboresha sanaa?
Alikuwa fantastic. Alikuwa ni mtu ambaye hapendi kufanya kazi bora liende, alikuwa anapenda kufanya kazi bora. Kwa hiyo ikitokea ume drop kidogo anakupandisha, na ikitokea umefanya vizuri, kama kuna kitu kizuri zaidi anakuboreshea. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kazi iwe nzuri na kazi ifike mbali. Yeah.
Okay. Wakati labda ukiwa naye mnapeana mawazo namna ya kusogeza sanaa iende mbele, jambo gani ambalo ushawahi kumshauri kwamba bwana mzee wangu natamani utoke kwenye saini hii uingie kwenye saini hii?
Sijawahi kumshauri hivyo. Sijawahi kumshauri kwa sababu kila msanii ana ID yake. Mzee Pembe ID yake ilikuwa ni rungu kama kipepe. Umeona eh? Sasa ukimwambia Mzee Pembe aachane na rungu afanye vitu vingine, atafute kitu kingine, manake ni kama unamwambia ajitafute upya. Umeelewa? Kazi sana kuipata identity nyingine ikiwa tayari una ID yako ambayo tayari watu wamesha imaster. Umeelewa? Yeah. Kwa hiyo sikuwahi kumshauri kitu chochote kuhusiana na sanaa yake, nilikuwa namuona yuko well.
Kwa hiyo hata kama labda anacheza kwenye kazi yako, ilikuwa ni lazima acheze na rungu.
Sio lazima acheze na rungu, lakini sikuwahi kumuita kwenye kazi yangu. Pengine ningefikiria hivyo kama ningewahi kumshirikisha kwenye kazi yangu labda, ingawa mimi nilikuwa napenda sana kumuona akiwa na identity yake hiyo ya rungu.
Namna ulivyokuwa unafanya naye movement za hapa na pale kwenye sanaa, lile rungu labda alikuwa anaenda nalo sehemu mbalimbali ama ni location?
Lile rungu linakuwa kwenye begi. Wakati wa tukio ndo unaliona, tofauti na hapo hulioni.
Okay.
Huyo ndo Mzee Pembe, Mungu amrehemu.
Na je, katika unahisi katika career ya filamu na comedy tumepoteza kitu gani hasa?
Tumepoteza moja kati ya malegend, tumepoteza kiongozi, kwa sababu Mzee Pembe ni mmoja kati ya watu waliochonga barabara ya hii sanaa yetu, hasa ya vichekesho, mpaka kufika hapa ilipo. Sio mchezo, tulipotoka na tulipo. Zamani ilikuwa huwezi ukafanya sanaa bila kuwa na kazi nyingine ya kukuingizia kipato, ina maana sanaa ni ziada. Lakini sasa hivi sanaa imekuwa ni kazi rasmi, unaweza ukaishi ukaitegemea ukaendesha maisha yako vizuri kabisa kwa kuitegemea sanaa. Moja kati ya watu ambao wameliwezesha hilo ni Mzee Pembe. Kwa hiyo tumempoteza mtu muhimu sana.
Tumezoea kuona mtu akishafariki ndo mema yake huzungumzwa sana. Nadhani hii huwa inaashiria nini hasa?
Hii ni kwa sababu marehemu hasemwi vibaya. Hata mwizi akifariki anaweza kawa na sifa mbaya, lakini akishafariki atasifiwa tu, jamani, alikuwa anaiba vizuri. Umeelewa? Hata alikuwa akabi, anakuibia smart kabisa, unaona. Kwa hiyo marehemu asemwi vibaya, ingawa Mzee Pembe yeye hakuwa na sifa mbaya hata alipokuwa hai. Yeye alikuwa mzee fulani mcheshi, rafiki wa kila mtu, baba mshauri, yani alikuwa mtu poa sana. Naam.
Na kwa mara ya mwisho uliona naye lini?
Kiukweli mpaka umauti umemfika na muda mrefu sikuonana naye muda mrefu.
Okay.
Zaidi ya mwaka.
Labda umepenyezewa za ndani ndani kwamba labda mzee wetu alikuwa anaumwa kitu fulani.
Hatukupenyezewa za mimi binafsi, nisiseme hatukupenyezewa, niseme sikupenyezewa za ndani. Nimekutana tu na taarifa ya msiba. Imekuwa kama ghafla, hata mimi nilishangaa Niliuliza alikuwa anaumwa, nimekutana na jibu la ndio kwamba alikuwa anaumwa, lakini sikutaka kuhoji alikuwa anaumwa nini, kwa sababu hata nikijua alikuwa anaumwa nini ni too late. Kwa sababu ukioji mtu alikuwa anaumwa nini, maanake ni kama unataka umpe dawa. Sasa huwezi ukahoji tena swala la alikuwa anaumwa nini wakati ameshafariki.
Na je, taarifa hizo za msiba ulizipata ukiwa wapi?
Nilikuwa Magomeni Royal Village Hotel pale, tulikuwa kwenye kikao na wasanii wenzangu wa timu Mafanikio. Mmoja kati ya memba wa timu Mafanikio ambaye ni Swebe Santana alikuwa ni mwanakamati wa ugonjwa, yani wa tiba, mwanakamati wa kumtibu mzee Pembe. Ya, kwa hiyo taarifa ya msiba aliipata yeye kwanza, alafu kwa kuwa tulikuwa wote kwenye kikao akatufikishia na sisi wengine. Naam.
Poleni.